Faruk ni mfarikishaji wa haki na batili. Man huwa Umar? Nani Umar katika Uislamu? Umar, wakati unapotokezea utesi, majadiliano, majibizano ya timu mbili zinajibizana, kundi linaona hivi na kundi linaona vingine. Kama itashuka Qur'ani itakwenda upande wa Umar alipo siku chungu nzima, hata kama upande wa pili ndio upande aliyoko mtume wa Mungu. Mtume Mwenyezi Mungu ataleta Qur'ani ilikuwa inamsapoti Umar. Kwani kwa mfano gani? Saidna Umar wakati wa vita vya Badri waliuawa Makureshi 70 na wakatekwa 70. Wale mateka wale, ikawa imekuja rai, tuwafanye nini watu hawa? Saidna Abubakar na wengine wengi masahaba watu wazima wapole wapole wakamwambia, ya Rasulullah, hawa wengi jamaa zetu, hawa wengi ndugu zetu, tutapata faida gani kuwakata vichwa hawa? Hawa ni watu hawajafahamu hawa kama tunafahamu sisi, wakifahamu watasilimu wengi miongoni mwao hawa. Hawa tuwalee, tukae nao, tuwape kazi maalum, watufanyie, watusomeshee watu wetu, iwe ndio ujira wao, kisha tuwachie huru. Wengine wenye uwezo tuwape kima maalum cha mali, wajikomboe, watoe fedha wajikomboe. Sisi tuanze kukusanya nguvu ya dola ya Kiislamu, iwe kuna Uislamu ina dola kamili. Bwana Mtume alikubali rai ya kina Sayyidina Abubakar, akaona maakul inaingia akilini. Sayyidina Umar yuko upande mwingine, anamwambia ya Rasulullah, hawa kuwaachia ni jambo mustahili. Hawa wametesa Waislamu mateso makubwa. Nyumba ya Ammar bin Yasir, baba yake na mama yake wameuawa kikatili na watu hawa. Kuna wanawake wamechanwa katikati, wamefungwa mguu mmoja farasi huyu na mguu wa pili farasi mwingine. Farasi wale wakatolewa shoti, mwanamke akachanika katikati chano. Hawa wamefanya hivi na hivi na hivi. Leo hii ya Rasulullah, kama itakuwa ni wahi ushaupata, basi mimi nasema sam'an wa taa, nimesikia nimetii, lakini kama itakuwa ni rai yako wewe, hivyo ndivyo ulivyoona kibinadamu, mimi nasema rai hiyo siko pamoja nayo. Nionavyo mimi, hawa ni watu wa kukatwa vichwa mara moja, liwe fundisho kwa makafiri wengine dunia nzima. Na hapa bahati nzuri, wengi wetu kila mmoja ana jamaa yake aliyemhusu kwa damu, na mie wangu yule pale, mtoto wa ami yangu yule pale. Ya Rasulullah, nipe nafasi nionyeshe mfano ninavyokirusha kichwa cha jamaa yangu huyu, na kila mmoja wetu hapa amuue jamaa yake. Ya, Mtume wa Mungu akaona la, raia wengi, Omar wako peke yako na wachache sana waliokufuata wewe. Nachukua raia wengi, si wadhulumu hawa na wengi wao, nachukua raia wengi. Mtume akachukua raia wengi, lakini aya za Qur'ani ziliposhuka zilikwenda kwenye upande wa Sayyidina Umar. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake, ma kana linnabii au ma kana linabiyin an yakuna lahu asra, haielekei kwa mtume yoyote awe na mateka katika wale aliyowateka, awe na mateka kawaweka hai, anataka komboleo, anataka hivi, haiwezi kuwa hilo. Hata yuthkhina fil ardhi, mpaka mtume huyo apate nguvu katika ardhi. Si wakati huu, ngojea hapo utapokuwa dola kamili. Sasa haikufalii kuweka mateka na wakajikomboa, watakwenda kujiunga tena mara ya pili hawa. Hapa ilikuwa ufate rai ya kina Omar kwa kuwakata vichwa watu hawa wote 70. Basi tabtahuna ardha alhayati dunya, mkichukua fidia ina maana mnataka zaidi pato la kilimwengu. Basi aya Za Qur'ani ziliendelea mpaka kikaja kitisho kikubwa. Mwenyezi Mungu akasema, laula kitabun min Allahi sabaqa, laiti kama si kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimetangulia, lamassakum, ingekushikeni nyinyi, fima akhadhtum, katika yale mlioyachukua, adhabun alim, adhabu kubwa. Lakini kuna maandiko ya Mwenyezi Mungu yametangulia kuwa mwenye kujitahidi madhali si makusudi atalipwa juhudi yake, makosa yake yataachwa, hatoadhibiwa kwa kukosea. Laiti kama si maandiko hayo, basi sote tulikuwa. Mtume alimwambia do Omar, ingeteremka hapa zilzala, ingeteremka adhabu, sote tungeangamia. Kama wakuokoka ungeokoka wewe na wale wachache waliokufuata. Mtume akaisoma aya ile. Si hiyo tu, nani Omar anapoamua jambo katika dini, dikteta Omar? Hey. Muelewe vizuri Omar ni nani. Siku Mtume anafanya hijjatul wadai, kisha fika Alkaaba, kisha tufu ashwaqi sabaa za tawaf, tahiyatul masjid, tawafu alqudumi. Saidna Omar inamkereketa kwenye moyo wake sasa, kila akiitizama makamu Ibrahim inamwambia kwa nini, kwa nini tusali hapa? Bwana Mtume kajengua kasali pengine, kwa nini isiwe hapa? Hakustahimili, akamwendea Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sikuingilii, sikufundishi, lakini hamu yangu ukae pale alipokaa mzee wetu. Qur'ani imetuambia thumma auhaina ilaika anitabia millata Ibrahima hanifa. Kwa nini usifate mila ya Ibrahim ukasali pale? Mtume akamwambia sikuamrishwa hilo. La, jioni ile ile, jioni ile ile aya imeshuka, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na mupafanye pahala alipokuwa anasimama Nabii Ibrahim, pafanyeni kuwa ni mswala. Mtume alikuja akampapasa kichwa Umar, akamwambia Allah Allah Umar, hii imekuja kutokana na mapenzi yako ya pahala hapa. Mwenyezi Mungu amekuona, amekuitikia dua uliomuomba, tukasalini makamu Ibrahim. Sio hapo tu peke yake. Man huwa Umar? Nani Umar? Umar rajulu alladhi, Umar ni mtu ambaye dharaba Allahu alhaqa, amepiga chapa Mwenyezi Mungu ya haki, min lisanihi, kupitia kwenye ulimi wake, ila kalbihi, mpaka kwenye moyo wake, ndivyo alivyo hivyo hivyo. Alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa wahi, kawachagua Mtume, maana akija kusoma na kuandika, alikuwa mmoja na hati nzuri sana. Wakati inateremka Suratul Mu'minun, alikuwa akiandika ile aya. Mwenyezi Mungu anamuelezea binadamu alivyomfinyanga, alivyomuumba, kumtoa kwenye udongo, thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linukir, alimradi kaendelea aya mpaka alipofika Mwenyezi Mungu, thumma ansha'nahu khalqan akhara. Sayyidina Umar katetemeka mikono huku anaandika. Wakati ule Kiarabu anakijua, alikuwa akielewa nini kinasemwa. Basi ilimtoka tu pale pale, du, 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 fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Basi ni mwenye baraka nyingi Mwenyezi Mungu aliye mzuri wa kuumba. Bwana Mtume alishangaa, akamwambia haya Umar, maliza aya ya Qur'an, uktubha, iandike. Niandike nini? Akamwambia hayo maneno ulioyasema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, hakadha nazalat. Hii aya ndio mwisho wake. Kwa hivyo inamalizikia hivyo. Wewe umejuaje Umar wewe kwamba hiyo aya inamalizikia hivyo? Huyo ndio Umar wenyewe, huyo ndiye Umar aliyewawekea watu Imamu Ubay bin Ka'bi, kisha akatamka ni'mal bid'atu hadhihi, ili kuwarejesha wapi?
Kama kuna neema ya jambo ameliongeza yeye, kalizua, lina msingi wake. Mtume kaswali, kafatwa na kundi la watu siku ya kwanza na siku ya pili, hakubatilisha mtume wa Mungu, alikubali. Alipojizuilia aliitoa sababu, nimechelea, itafaridhishwa na hamtoweza kutekeleza. Kuna vijineno vinatiwa na maadui wa Umar na maadui wa mtume pia, bila ya kujijua au kwa makusudi, wanasema ina maana huyo Mwenyezi Mungu atakuwa kwa sababu ya huruma ya mtume wake kuwaonea waja wake, na Mwenyezi Mungu atakuwa zembe kiasi kama hicho. Haya haya, basi mmekubali. Yaani imekuwa wahi unakwenda kama hivyo. Asiyefahamu Qur'ani, asiyefahamu Sunna, asiyekuwa na kumbukumbu za kidini anaweza kuona do, lakini kweli hapa iwe mtume huruma zake yeye, mapenzi yake yeye, ufanyike wahi kugeuka. Si mara moja, si mara mbili, Mwenyezi Mungu amemuitikia mtume wake hapo alipokuwa akipanda na kushuka mbinguni, kwa sababu Nabii Musa akimrejesha. Mbona Mwenyezi Mungu alikuwa akikubali? Akitoa tano tano, akitoa na Musa anasema hata umetolewa kidogo, nenda nenda nenda. Na waonea huruma umati wako, umati wangu mimi na ujua Bani Israeli wamenifanyia ukaidi watu mpaka wakataka niwatafutie Mungu wa kuabudia, kwa kuwaona watu wanaabudia ndama wao wa ng'ombe. Na umati wangu baada ya kuokolewa na bahari wakataka Mungu wa kuabudia. Ewe binadamu, nawajua miewe Muhammad mwanagenzi we na kazini, watakutaabisha watu, rejea kwa Mola wako. Alikuwa akirejea na Mungu akikubali. Je, hapa hapakuwa kwamba kuna uzembe au kuna ubardhuli au kuna upumbavu wa Mwenyezi Mungu anamkubalia mtume wake mara zote hizo? Na amekubali vilio vya mtume mara nyingi, akilia anamkubalia, anampunguzia. Na hapa ametetea mtume wa Mungu kwamba isiongezeke nguzo ya sita ya sala, itakuwa hatari. Na naam, itakuwa hatari. Kwa hivyo Saidna Umar amewarejesha watu, kama kuna jambo kalizua, amewarejesha kwenye asili ya jambo lile kwa mtume. Sio kwamba pale pana njia kuna bidaa nzuri, hapana. Narejea sasa kwenye idadi ya rakaa. Inaambiwa Saidna Umar alipomweka Ubay bin Ka'b asalishe, alikusalisha kwa rakaa 20, au yeye mwenyewe Umar alikuwa akiswali kwa rakaa 36. Albani analikataa hilo na kusema riwaya yake ni dhaifu. Akaitaja iliyokuwa sahihi katika Tamamul Minna. Usahihi, Saidna Umar alikuwa akiswali 8 tu na akimalizia 3 za witri kama alivyokuwa anafanya mtume wa Mungu. Na alipomweka Imamu Ubay bin Ka'b alikuwa akiswali 8 tu akimalizia 3 za witri. Haikupatikana kabisa dalili ya kuzidisha rakaa 11, haikupatikana kabisa. Hiyo ndivyo ilivyo kwa uhakika kabisa, na hakuteleza Bwana Mtume hata mara moja katika uhai wake, kwenda siku moja moja tu akenda zaidi. Hapo ndipo alipoganda Albani, anasema kule kuweka rakaa 11 katika maisha yake ilikuwa anafanya sheria ya idadi. Mtume hapa alikuwa afanya jambo la ovyo ovyo, anaweka sheria ya idadi. Halafu wajanja waliovumbua rakaa 36 na rakaa 20 wametumia ujanja wa khiana ndani ya ibada hii. Ujanja gani? Wao wameona kiamu kinakuwa kirefu, maana kiamu kinakuwa kirefu kwa wastani wa juzuu moja kwa rakaa 8 unasimama kwa kiasi binadamu, sio maskhara. Wao wakafanya ujanja, badili ya kiamu kuwa kirefu tutapunguza kisimamo, badili yake tutaongeza idadi ya rakaa. Ndio kosa walilowafanyia Waislamu hilo. Na wengine si wasomaji, si watafutaji wa ilmu, wameganda hapo. Ni kosa kubwa, ni khiana kubwa wamewafanyia.
Ilivyo kwenye qiyamu laili, imeitwa qiyamu chataka kisimamo. Swala ya sunna utukufu wake ni kusimama sana. Bwana Mtume alikuwa akisimama mpaka miguu inamvimba, na katika kisimamo chake akisoma sura saba atiwal zilizokuwa refu kuanzia Al-Baqara mpaka sura Anfal ndani ya rakaa moja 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 rakaa, kwa maana ya kutunza kile kiamu kiwe kirefu na sio idadi ya rakaa. Akitosheka na rakaa 8 na kumalizia tatu za witri, basi inakuwa ni 11 tu. Wajanja kwa kufanya uvivu katika ibada wakaona kiamu hichi hichi kitamtoa mtu kamasi hichi do, unasimama mpaka unasinzia kwenye sala na hivi na hivi. Wakaona ngoja tutafanya ujanja, tutazidisha idadi ya rakaa, lakini kiamu utakipunguza. Ndio ujanja uliofanya huo. Matokeo yake ndio kama muulizaji anaponambia, anasema imamu anasoma inna atainaka alkauthar, mimi huku siwahi kusoma hata alhamdu, imamu kisha rukuu. Ndio matokeo ya ujanja, ilikuwa ni resi zile unaoziona zile, pumzi moja ya alhamdu kwa pumzi moja, hakuna kunyamaza mwisho wa aya. Usomaji huo hakuusoma mtume wa Mungu hata mara moja katika uhai wake. Bibi Aisha anasema kana qiraatu rasulillahi, kisomo cha mtume wa Mungu ilikuwa yakifu inda ruusil aya, akisimama juu ya vichwa vya aya za Qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin, yakifu. Hakuwa akisoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim kana hapana, au arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Hakuwa mtume akisoma hivyo, alikuwa akiacha mwanya wa kujibiwa maneno yake. Mwenyezi Mungu anajibu katika sura Fatiha kila ukisimama. Kwa hivyo wajanja walipotumia ujanja wao, ndiyo maana wamekwenda kwenye hizi resi hizi za kufukuzia kumaliza, za kufukuzia kwamba wao wawe maswali kwa idadi hiyo kubwa, lakini swala yenyewe isiwe swala ya kujulikana, iwe ni mchezo kumdharau Mwenyezi Mungu pale, inama inuka, inama inuka, wamekishamaliza. Idadi ya rakaa zilikuwa ni 11, hajapatapo mtume kuziongeza zaidi yake. Swala jingine naliongeza mimi hapo hapo, kwani huenda watu wakawa wanataka kuliuliza swala hilo. Je, sisi tunajaribu kufuata mwendo wa mtume sana, tunapoweka kuswali mara mbili tarawehe na baadaye usiku wa manane witri. Je, mtu anaposwali pale rakaa zake 8 kisha akatoka akaziacha 3, ndio zilizobakia kutimiza 11. Akija usiku anaanza tena kwa idadi ya 11. 11 na zile 8 zitakuwa 19. Hajapatapo mtume kuswali rakaa 19 za qiyamul laili. Ukisema kwamba katika qiyamul laili hakujawekwa limitation ya idadi ya rakaa, ni kwamba kwa nini mtume japo siku moja asichupe akaongeza zile? Hakufanya, si katika Ramadhani wala katika mwezi mwingine. Idadi ni ile ile 11. Ikiwa wataka kwamba usikose kitu, basi siku nyingine swali tarawehe pale. Kama utamaliza tatu pale pale, siku ile samehe qiyamu laili, usije ukaongeza idadi rakaa ukaja ukashtukia unaondokea patupu kwa kuto kumfuata mtume. Na kwa Mwenyezi Mungu jambo hilo, wakana dhalika ala Allah yasira, kukwambia kwamba huna kitu kwa kuwa umemkiuka mtume wangu, kwa Mwenyezi Mungu jambo jepesi sana hilo, sana sana tena sana. Maana anavyotaka mtume wake afatwe ndo anavyotaka. Heshima ya ibada ni huyu Muhammad huyu. Madarul amri fil ibadati ala al-ittiba, mzunguko wote wa jambo la ibada ni kutokana na kufuata. Kwa hiyo fata mtume amekuja navyo. Tayib, unaposwali 19 ujue mtume hakufatwa. Nafsi yangu nilikuwa nikenda mwendo huo miaka na miaka, Usije ukaniambia kwamba mbona wewe tulikuwa tunakuwa unafanya ndio, nikifanya hivyo miaka na miaka, ilikuwa ukweli haujanikalia vyema. Nilipokuja kumtazama Albani na nikajiweka upande neutral, sipendelei huku wala huku. Nilipomtulizia kwa makini hoja zake, moja kwa moja aliniondoa katika batil, akaniweka kumfuata Mtume. Nikaliona jambo lile kuwa ni makosa, ni makosa kuongeza idadi za qiyamu laili kuliko 11 ni kosa, na kwa Mwenyezi Mungu si hasha kukataa sunna ile, si sunna. Almuhimu kupatikana sunna, sio kufanya ibada tu, sheti Mtume unamfuata ndani ya hiyo sunna vile vile. Kwa hivyo baadhi ya siku unafanya qiyamu laili, baadhi ya siku witri yako, au katika wakati wa tarawehe ule unaweza ukahesabu rakaa zako 4 pale au 2 pale au 6, kisha ukajiona mimi na akiba yangu ya 5, ukaja kumaliza usiku wa manane. Kiwango chako kiko pale pale. Huo upande mmoja. La, pako pahala sasa pa dharura. Dharura iko wapi? Dharura iko kwa imamu, mtaani kwake, msikitini kwake, hakuna qari wa Qur'ani ila yeye. Kuinusuru Qur'ani isipondwe, isitukanwe, isivurugwe, yeye ndo atakayekuwa imamu pale. Na kama hakutakuwa na imamu wa pili wa qiyamu laili, yeye kwa dharura hiyo itabidi aje tena mara ya pili kuwaongoza watu kwa mara ya pili. Kwake yeye imekuwa ni dharura ya kisheria kuwaongoza watu. Ubay bin Ka'b alikuwa anasali na Mtume. Wanawake huko nyumbani mtaani wanamngojea Ubay akija awasalishe na wao vile vile. Mtume akamruhusu akamwambia nenda. Na katika sala za fardhi hivyo hivyo, Muadh ibn Jabal anasali na Mtume pale Madina, akimaliza watu wake wanamsubiri akawasalishe fardhi ile ile, yeye fardhi ile akiisali mara mbili. Anaisali mara ya kwanza maamuma, mara ya pili anasali kwa ni imamu, kwa sababu hakuwa na kari. Kwa hiyo pale ni dharura, hata kama rakaa zitaongezeka kwa upande wa kiasi changu ninachokiona kwamba pale imamu hana makosa, lakini si maamuma. Kwa imamu ni dharura, hana makosa, lakini hichi ni kiasi changu binafsi, chaweza kabisa kuwa ni makosa kiasi hicho, na chaweza kuwa mtapata vile vile. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hii ndiyo hali. Jawabu yako, idadi hasa ya rakaa kwa idadi kuwa ni sheria si zaidi ya 11 katika usiku wowote, ikiwa wa Ramadhani au si wa Ramadhani. Almuhimu kile kiamu kiwe kizuri, kimenyooka, na sio idadi ya rakaa. Rakaa zako wingi wake 11 ndio mwisho, lakini kwenye kusimama lo, simama utakavyo. Na Mtume kafika sura 7. Je, mwenzangu, unaweza Al-Baqara moja ukaimaliza ile kwa rakaa moja na kutizama na kusubiri na kungoja? Uje unaambia jawabu yake. Maana Mtume kenda pale makusudi kutotokezea watu pengine wajanja, kutotokezea watu pengine wacha Mungu zaidi, watataka kukiuka pale pa Mtume. Kama hodari, kiuka kwenye kisimamo hicho, nenda sura 7 nikuone. Utaangukia pale pale baada ya 40 50 aya taabani, umekwisha, pumzi zimekwisha, kusoma kunaanza kudodosa sasa, na huku miguu inaanza kuuma, unaumwa na kila pahala, shingo inauma, magoti yanauma, visigino vinauma. Mfanya mchezo. Abdallah bin Mas'udi, sahaba wa Mtume, anasema wallahi, siku moja nilimfuata Mtume kwenye kisimamo cha usiku, nikaazimia jambo baya. Masahaba anamuuliza, jambo baya gani lazimia wewe? Akaambia, sikilizeni bwana, mama yangu mimi kanipeleka nyumba ile nikalelewe ili kutizama ibada za Mtume za usiku zikoje, kisha nikahadithie huku nje Mtume sasa hivi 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 hivi. Nikawa usiku mimi napeleleza Mtume anasali vipi. Akiingia kwenye mswala niko nyuma yake namfuata. Hakunifukuza Mtume kwamba swala hii yataka mtu awe peke yake, haitaki jamaa. Mtume akiniachia nifuatane naye. Hiyo ni hoja nyingine kwamba qiyamu laili inaweza kuswaliwa jamaa. Sikwambii tena kwenye mwezi wa Ramadhani.
Na kama ilivyo desturi, kondoo anayekuwa peke yake rahisi kuchukuliwa na mbwa mwitu. Na mbwa mwitu hapa ni shetani. Ukiwa peke yako wewe jitahidi, hebu jaribu uone mambo huko nyumbani, jaribu uone mambo shetani anavyokuendesha kuta, anavyokupeleka miayo mara 17 katika rakaa moja hiyo hiyo, 17 unakwenda miayo. Mawazo yako yanakwenda wapi sasa? Mawazo yako yanakwenda mahala mbalimbali, katika swala hupo, na mara tu ushachoka, zaka zako za kwa tatu hivi tano basi, lakini pamoja na jamaa unakuwa na nguvu, na mwezi wenyewe ni mwezi wa Qur'ani, misikiti kunawiri. Hilo jambo lina kila aina ya dalili kwamba ni bora kusaliwa jamaa, kila dalili. Anasema bin Mas'udi, nilipomfuata Mtume alifungua Al-Baqara, akawa anaisoma Al-Baqara. Nikasema hii harukuu tu huyu, nadhani akifika aya 100 akitaka asitake atarukuu. Ngoja tu namvizia kwenye aya 100, twende tu. Ala, alipofika aya 100 nikamwona anakiuka anakwenda, nikasema ehe, na mimi taabani kwa niko nyuma. Yutaabani kwa aya 100 tu za Al-Baqara. Naye ni nani? Bin Mas'ud. Ameishi kwenye karne tatu bora, tatu bora karne, kesha choka katika aya 100. Mtume anaendelea, nikasema moyoni mwangu labda akiimaliza Al-Baqara atarukuu, itakuwa kila sura na rakaa yake. Ala, alipoimaliza Al-Baqara naona akaifungua Al-Imrani pale pale, nikaona basi nishajiumiza leo, sijui nikae kitako nimwache mtume anaendelea. Hii ndiyo azma mbaya ambayo anasema nilikuwa nayo, niliazimia nikae kitako nimwache mtume akae wima, ama hapo ningelikuwa nimefanya utovu wa adabu. Nikajitahidi hivyo hivyo, ninayumba sasa, taabani kweli kweli, mikono haikai kifuani, ikikaa inaondoka, ikikaa inaondoka, maanake taabani, chochote kinasinzia. Bwana Mtume alipoimaliza Ali Imrani, nikidhani itakuwa ndo basi, Allahu akbar, akaifungua Nisai pale pale. Yeah! Leo nimejitafutia balaa la ugonjwa huu wa kujitakia, mtu haambii pole, potelea mbali, nitakwenda hivyo hivyo na nifilie mbali hapa hapa leo. Anasema nilikuwa ninajiona ninakufa tu siku ule, lakini haidhuru. Alipoimaliza Mtume Nisai, akaifungua sura nyingine Al-Maida, mara Al-An'am, Al-A'raf, hakadha. Anasema nusra ni azimi, azma mbaya, ni mwache Mtume aendelee, mimi nikae kitako. Hiyo ndiyo hali ilivyokuwa. Idadi ya rakaa nenda utakavyo, na Mtume keshajiweka bingwa, kenda mpaka sura 7. Kwa uhakika hawezi kutokezea mcha Mungu akenda pale akafika au robo yake au nusu yake, seuze kukiuka pale, akiuki mtu pale akenda akijitia umwamba wa kutaka kukiuka, lazima atakuwa anatukana kwenye Qur'ani, lazima atasubu Qur'ani, ndivyo sivyo, lazima itakuwa maneno yatafunika, hayatambulikani mwanzo wala mwisho. Kwa nini afike sura 7 tu ye au akiuke? Lazima itakuwa ni hivyo, haitakuwa ni kisomo, itakuwa ni matusi tu. Mtume kaweka kwa hikma pale, na aje mtu alikuwa mcha Mungu, manaka alikuwa na wajua binadamu, anafunga funga za kuunganisha usiku na mchana, na akisema hii yangu mimi, watu walioikataa wanamfuata. Basi aliwaambia kama mwezi usingeandama ningeongeza zaidi, na kesho kufunga tena vile vile, ningekuoneni ningeweza. Hakadha. Basi kwa hivyo jawabu yake ni rakaa 11. Ukitaka hasa upate thawabu ya ibada yako, wallahi thawabu yako hutoweza kuipata mpaka umekaa nyuma ya Muhammadi. Lau salaku ilayya kulla tariqin, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, laiti hawa Waislamu waishike njia ya kila aina ya njia, wastaftahu alayya kulla babin, na wanigongee mlango mimi ili kutaka wafunguliwe kila aina ya mlango. Mimi nasemaje? Ma fatahtu lahum, sitowafungulia mlango wa kupata radhi zangu, wa kupata pepo yangu, hata Yatu khalfaka ya habibi ya Muhammadi, mpaka wakubali kuja nyuma yako, wakae nyuma yako, wakufuate wewe. Hichi ndio cheo chako ninaokuvika. Hawakukaa nyuma yako, wamevua vingine, khiari zao, watapoteza nyakati zao bure. Usije ukanambia mbona Maka wanafanya hivi. Maka kwa ndo nani? Maka ndo Mtume. Khiari yao wenyewe, wanajua wenyewe kwa nini wakafanya vile, khiari zao, na wanatumia uadilifu mmoja. Lakini pamoja na kwenda raka 20, wanapofika milango ya rakaa 8, imamu anasita kwanza, haendelei, anatoa mwanya. Wanajulikana kuna watu pale hawawezi kukiuka idadi zaidi ya rakaa zile. Umma alhalaiki unatoka msikitini pale, si Madina si Maka. Nikampiga bega Sheikh Saleh wakati kule, nikamwambia twenzetu, nane zimekwisha, twenzetu tatu tutazimaliza baadaye, lakini twenzetu. Anatoa mwanya wa kutosha dakika 7 8 mpaka 10, anaachia hivi hivi, watu wanatoka tu, wanatoka tu, wanabakia alqali ya watu wanaendelea kwenye hizo zao 20. Wao ni nani? Kwani dini hii bwana linaweza kupokelewa neno la yoyote yule kama litakuwa limekwenda kwa Mtume, na linaweza likarejeshwa neno la yoyote madhali kenda kinyume na Mtume, yoyote awaye, isipokuwa Imam Malik anasema sahibu hadha almakan, yule bwana alilala pale, anaashiria kwenye kaburi la Mtume, anasema yule hatuwezi kumpinga, yule hatuwezi kurejesha lolote lake yeye, lazima tufate tu. Hii ndiyo hali ilivyo. Najua watu wanaumia, wanaona uchungu, itakuwaje niache qiyamul laili na itakuwaje niache tarawehe, anataka apate zote pale. Ukweli wa mambo uko hivyo, hutoweza kuwa mcha Mungu kwa kumkiuka mtume wa Mungu, lazima ukae nyuma yake. Palipobaki sikutii shenere, sikutii kamba, sikukokoti. Wewe una khiari yako. Baada ya kusikia ulioyasikia, fanya kama ulivyoona, yamal mashitu kama tadinu tudanu. Wewe kama utavyotenda utalipwa. Fanya kama ulivyoona kwamba mimi naegemea dalili hii, sikubali, sikubali, nitaswali hivi mie, basi endelea. Lakini ukweli ulivyo, hakuna dalili popote pale kwa Mtume wa Mungu alizidisha idadi ya rakaa kwa usiku wowote kuliko 11 pamoja na witri zenyewe. Kwa bahati masuala yenu wengine yaliyokuja sina nafasi nayo kwa leo, sitoweza kuyajibu, yamekuja mengi hapa ninayo, lakini insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akipenda, wakati mwingine wowote ule naweza kutumia fursa nikayajibu masala yaliyobaki, isipokuwa tu kabla ya kuomba dua hapa, napenda kutoa taarifa ifuatayo. Huenda katika msikiti huu kwa mwezi wa Ramadhani darasa ya leo ikawa ndiyo ya mwisho wake, huenda ikawa hivyo, kwani kesho nakwenda kutekeleza miadi na watu wa Mbweni kwenye maudhui ya lisaimi inda fitrihi da'watun la turaddu wa da'watu lmadhlum wa da'watu limamu ladil, yani thalathatun la turaddu lahum da'wa, na kwenda kuwaendelezea mhadhara ule kule Mbweni, sio kwa mzee Hilika, Mbweni kule mbele zaidi. Kesho Jumatatu, Jumanne natarajia kurejea Kikwajuni, nitakuweko pale katika mada maana shahadataini, nakwenda kuendelea nayo insha Allah. Siku ya Jumatano huenda nkenda kwa mzee Hilika kukamilisha mhadhara wao mliowatolea kuhusiana na arbaun man utiyahunna, mambo manne atakayepewa faqad utiya khairan kathira. Nimeanza juzi mwanzo tu kidogo introduction, na kwenda kuwapa siku ya Jumatano. Alhamisi, huenda siku ya Alhamisi nikarejea tena pale pale Kikwajuni Au huenda nikatoa tangazo lolote lile la siku Alhamisi. Siku hiyo ya Jumatano nitatoa tangazo kama nitarejea Kikwajuni au vinginevyo. Na siku hiyo ya Alhamisi nitafunga darsa katika mwezi wa Ramadhani, nitafunga siku hiyo insha Allah. Pengine na likitokezea la ubinadamu, huenda ikatokezea mabadiliko kidogo, mara hivi mara hivi, huenda ikatokezea hivyo. Na pengine wakati wa masuala huenda nikayajibu katika kipindi, lakini najiogopa kwa kusema nimepewa bwabwaja hilo porojo, nikianza kusema tena nakwenda tu nakwenda tu, na yategemea kwenye ishu gani nazungumza, naogopa hata kujibu maswala haya. Huenda zile maudhui kama leo vile vile hatutopata nafasi ya kuendelea na muhadhara wetu wa ile kauli ya Mtume ya ya maashara shababi, hatutopata kuendelea. Niliiona suala hii ya qiyamu laili ya tarawehe ni suala ambayo inakuja kwangu kwa watu wengi mara kwa mara, kila wakati nasimamishwa, naulizwa, nikaona leo nimeipatia fursa, hebu nieleze kwa taratibu kabisa. Hiyo ndiyo hali ilivyo kwa hakika. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Sasa darasa zetu za msikiti wa Raha Leo katika mwezi wa kula mchana zitabadilika, hazitakuwa la asiri tena, zitakuwa baada ya magharibi mpaka isha kama kawaida, miaka na miaka. Tutarejea tena katika vitabu vyetu, kitabu cha Ahkami Janaiz cha Albani na tafsiri ya Qur'ani. Tuko katika sura At-Tauba. Siku zetu zitakuwa mbili, siku ya Jumamosi tafsiri ya Qur'ani na Jumatatu ahkamu janaiz hapa darasani, na tutaanza darasa hizo insha Allah ikifika tarehe 29 mwezi wa Disemba. Tafadhalini mnaweza kuja darasani tarehe 29, tunaweza kuhudhuria tena darasani, Mungu akipenda, tunaweza kufanya hivyo. Na wengine tukifika Kikwajuni nitawatangazia siku yao ya kuanza darasa za mwezi wa kula mchana, nitawatangazia. Lakini hapa tarehe 29 mwezi wa Disemba huu tulionao. Sipendi kukupeni muda mrefu kwa sababu ninaogopa mtarasti katika nyoyo na kwenye akili. Mkikaa nje muda mrefu hampati mambo haya, basi mara mtu anaharibikiwa, anabadilika. Kwenye moyo wake vinaingia vitu vingine, kwenye akili yake vinakaa vitu vingine, tahamaki anakuwa kishaharibikiwa. Kwa hivyo upesi upesi nitajitahidi kupumzika kidogo tu, nikirikava kidogo tu, sauti yangu imekaa sawa. 29 tunakuja tena hapa, Mungu akipenda inshallah. Vile vile tunajulishwa ya kwamba kwa wale wanaohitajia
Miezi 12 katika mwaka mmoja, kagawa Mwenyezi Mungu mwenyewe miezi ipatikane 12. Na jambo hili la miezi 12 katika mwaka, fi kitabillahi, ndivyo lilivyo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hapa, ayu kitabillah wa huwa lawhul mahfuz. Kitabu cha Mwenyezi Mungu hapa ni lawhul mahfuz iliyoko mbinguni kwenye arsh. Kabla ya kuumbwa kila kitu, basi mwanzo kabisa kitabu hicho kilihifadhi kila kitakachokuwa duniani, na idadi ya miezi ikawekwa mule kwamba idadi ya miezi kwa mwaka mmoja iwe ni miezi 12. Yani inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda. Na hivi ndivyo ilivyo tangu alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Na kataja yauma hapa, siku ambayo, siku wakati huo anaijua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wakati ule ilikuwa hakuna kiza wala hakuna mwangaza kabla ya mambo hayo. Hakukuwa na saa na dakika, hakukuwa na Alhamisi wala Jumamosi, Jumapili, hakukuwa. Basi wakati ule inakuwa ni wakati tu alipokuwa akiumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Hikma yake Mwenyezi Mungu alikwishaona kwamba awafanyie viumbe vyake mambo ya kujijua, Wanapoishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu wawe wanajijua wamo katika wakati gani, wamo kwenye kipindi gani, wamo katika mwezi gani. Je, mwezi huo una ibada gani iliyokuja kutoka Mwenyezi Mungu? Isiwe kawaachilia Mwenyezi Mungu ovyo viumbe vyake, hawajijui wamo katika wakati gani, wala wamo katika siku za aina gani. Yani inna mablagha iddata shuhuri, hakika ikiwango cha idadi ya miezi 12 shahran fima katabahu Allahu, katika yale aliyoyawajibisha Mwenyezi Mungu. Mambo hayo athbatahu, na akayathibitisha min nidhami sairi lqamari, katika mpangilio wa mwendo wa mwezi. Hapa ni pahala pa kuzingatiwa sana. Sasa siku zinapatikana, miezi inapatikana kwa mwendo wa chombo kimoja katika sayari. Ama nyakati za swala zitapatikana kwa chombo chengine cha sayari. Swala itajulikana kuingia wakati katika mchi yake mtu anoishi ni kwa mtenguko wa jua adhuhuri tayari. Pale alipo pahala yeye anaangalia mtenguko wa jua, lakini kujulikana kwamba sasa mwezi fulani umeingia, hayo kwa hakika ni katika mwendo wa chombo al-qamar na sio chombo jua. Jua lina kazi nyingine na mwezi una kazi nyingine kabisa. Kwa hivyo anapotoa mtu suala ya kwamba tutawezaje kufunga dunia nzima wakati mmoja kwa siku moja, ilhali ya kuwa na swala zetu vile vile, mbona hatusali pamoja? Ikawa yeye yuko dhuhuri na wewe dhuhuri vile vile, ni kwamba sasa umeingiza mambo mawili yaliyo tofauti kubwa kabisa, baina yake ni baina mashariki na magharibi. Chombo cha mwezi kinaleta habari ya muandamo na kujulikana kwamba sasa umeingia mwezi kadha, na chombo cha jua kinapeleka nyakati ya saa, dakika, kwamba sasa saa fulani imeingia na kipindi fulani cha swala tayari. Jua hili limekuchwa sasa, itatoa ishara ya kwamba pahala fulani katika ulimwengu.